Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Pepo. Mapepo ni mengi. Yako mapepo ya mchana, yako mapepo ya usiku. Na yako mapepo yanayoonekana na yako mapepo yasiyoonekana. Kwa hiyo viongozi wa dini zote wanapotuombea, hata mapepo yanashindwa. Kwa sababu kazi ya pepo ni kudhoofisha. Usikubali kumpa nafasi pepo. Shirikisha viongozi wa dini, watakusaidia katika kazi zako za kila siku. Lakini usisahau viongozi wa wazee. Kuna baraza la wazee pale Namtumbo, hakikisha kwamba inasimama imara katika shughuli zako za kila siku, kwa sababu wazee ndiko tunakochota busara, na bila wazee hakuna kitu. Wazee usiwaache, kwa sababu wazee watakuonyesha njia ya kupita. Tunakushukuru sana katibu wa baraza la wazee la mila na desturi la Majimaji kwa nasaha zako nzuri kwa kiongozi huyu mgeni, kalisimamia hilo. Lakini DC, wewe ndio mkuu wa kila kitu, mkuu wa shughuli za serikali ndani ya wilaya ya Namtumbo. Nenda katatue matatizo ya wana Namtumbo, katatue changamoto za wana Namtumbo, kampe nafasi mwananchi kumsikiliza. Mwananchi akifika kwako anaamini kwako ndio mwisho, anataka faraja kutoka kwako. Nakumbuka sisi mwananchi ndio ametuajiri sisi, mwananchi ndio aliyetuajiri. Kwa hiyo ni mwajiri, sisi ni waajiriwa wa mwananchi. Kasimamie kutatua changamoto za wana Namtumbo. Namtumbo na changamoto, lakini wewe unaweza kwa uwezo wa Mungu kuziondoa changamoto. Usimwambie mwananchi kwa nini umekuja kuniona, aende wapi? Ni kwako. Mkaribishe bila kujali umri wake, bila kujali jinsia yake, bila kujali dini yake, bila kujali kabila lake, kwani wewe ndio faraja. Hakikisha unatatua changamoto za wana Namtumbo. Tunataka sasa Namtumbo ikasimame, ikasimame imara bila matatizo, na tunaamini unaweza ukawe faraja kwa wanamtumbo na wala sio changamoto.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.